Naam, shukran sana mpenzi mtazamaji kwa kuendelea kutazama KBC Channel 1. Karibu sana kwenye awamu ya pili ambapo ni wakati wa kipindi cha Tamrini, na kama nilivyokuwa nimekudokezea hapo awali ni kwamba leo hii tutakuwa tunazungumza kuhusiana na hili swala la kumtafuta mgombeaji mwenza. Kumbuka ya kwamba baada ya mkutano na vyama vya kisiasa na tume ya IEBC ilikubalika ya kwamba tarehe ya wale wawaniaji kuwasilisha majina ya wagombea wenza isongeshwe hadi tarehe 16 ambayo ni mwezi huu, na hivyo basi tutakuwa tunaangazia ni yepi ambavyo wagombea mbalimbali sasa hivi wanafanya kabla ya kupata mgombea mwenza. Karibu sana kwenye kipindi hiki. Mie naitwa Nancy Okware, naye mfasiri kwa upande wa ishara ni Susan Thuku. Leo hii mtazamaji, tutakuwa tunazungumza naye Torosterdt Alenga ambaye ni mchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Atakuwa anatueleza tu ni kipi ambacho sasa hivi kinaendelea humu nchini kuhusiana na huu mchakato wa kutafuta mwaniaji ama mgombeaji mwenza. Karibu sana kwenye studio zetu, na pengine tunapoanza tu tuzungumze kuhusiana na wawaniaji ambao wamejitokeza kwa sasa hivi. Kulingana na msajili wa vyama vya kisiasa ni kwamba sasa hivi kunao takriban wawaniaji 55.
Shukran sana kwa dhati Nancy kwa kunialika kwenye show yako asubuhi ya leo, na pia na wasalimu watazamaji wetu kokote waliko. Mwanzo kabisa tunavyoona jinsi walivyojitokeza Wakenya wengi kuwania kiti cha urais ni ishara kwamba demokrasia yetu imekuwa na kufikia sasa tuna watu wengi ambao wana madhumuni ya kuweza kuliongoza taifa hili, wana imani kwamba unaweza kuwasilisha jina lako pale, Wakenya wakakusikia na wakakupigia kura ambazo utapata pale. Basi tukifananisha na miaka ambayo imepita pale nyuma ambapo kweli siasa za kitaifa kuhusiana na urais ilikuwa ni watu wachache sana walio na labda tajriba kubwa katika uwanja wa kisiasa, walio na fedha nyingi katika labda katika matumizi, katika utendakazi wao katika serikali na zile sekta nyingine. Basi sasa hivi ni kama ile hali ambayo tumefika inaweza kuwapa watu imani kwamba mtu yoyote yule, hata wewe na mimi tunaweza kujiwasilisha pale, wewe ukawa running mate na mimi presidential candidate, ama wewe ukawa presidential candidate. Basi ni jambo la kupendeza kwamba wamejitokeza wote, lakini tunapokuja kujadili sasa zile vile atakavyokuwa tunaelewa kwamba jinsi vile Wakenya wanavyosema kwa ground vitu ni different. Tutaona kwamba kutakuwa na vitu vingi sana ambavyo vitaweza kujadiliwa ili kuona mgombea urais fulani ana nafasi ipi ya kuweza kuliongoza taifa ama kweli juhudi zake zinatoshea wapi kulingana na vile ilivyo. Lakini kama vile tunavyoelewa kufikia sasa siasa zetu zishajipanga, ni kama unaweza kuona huyu na yule na yule ndio labda wako katika nafasi za kwanza tatu. Basi hao wengine wanakuwa ni wale wa kujazilia tu, yakawa mashindano ya kila mtu. Lakini kwamba ni jambo bora.
Naam. Tuzungumze kuhusiana na hatua ambayo imesalia kabla ya wale wawaniaji kuidhinishwa na IEBC. Maanake sasa hivi wameidhinishwa na msajili wa vyama vya kisiasa, lakini bado kuna ile hatua ambayo inafuata.
Kuna hatua ambazo zinafuata, si hata hatua moja peke yake. Lakini pia jambo lingine ambalo lazima tuweze kuliangalia ni kwamba tukiwa katika taifa kama hili letu ambapo watu wengi wamejitokeza sana kuwania urais, na pia kuna yale majukumu ambayo taifa lazima litimilize kwa ajili ya wale wanaowania urais. Sasa kwa mujibu wa katiba inayojulikana kwamba lazima wakati huu wale ambao wamejitokeza waweze kupewa ulinzi wa kiserikali, waweze kufanyiwa mambo kadhaa ambao pia yanahitaji serikali ikaweze kutenga fedha fulani. Basi tukiambatanisha na utayarisho wa tume ya IEBC kwa ajili ya kura hizi, pia lazima tuweze kujiuliza katika kuandaa kwao waliweza kuangalia hili swala kwamba huenda kukawa na wagombea wengi, ambapo kweli zile karatasi ambazo zinahitajika kwa uchaguzi zitakuwa nyingi. Wale ambao watasimamia Uchaguzi itabidi wawe wengi, maajenti na kadhalika. Basi kuna mambo pale lazima pia yajadiliwe. Tukiangalia muda wa kikatiba, muda ambao katiba imepatiana kwa ajili ya mambo fulani ambao wagombea urais wanafaa kuyatimiliza kabla ya uchaguzi, tunaona kwamba muda upo kweli, lakini siku nazo kweli zinayoyoma. Lakini unaelewa kwamba kwa siasa hata leo leo unaweza kupata pale tukiweka breaking news kwamba fulani ashachaguliwa kama mgombea mwenza wa urais na mambo yakawa yamekwisha. Yeah.
Hivyo basi safari bado ni ndefu.
Safari ni ndefu.
Naam, na umeibua swala muhimu kuhusiana na wale wawaniaji watakapoidhinishwa na IEBC ya kwamba watakuwa wanahitaji ulinzi mara kwa mara. Maanake wengi wanadhani ya kwamba ule ni mzaha, wanaposikia idadi imejitokeza kubwa ile, wanasema ya kwamba pengine fulani amejitokeza ili kuharibu mpangilio wa kura. Tuzungumze kuhusiana na gharama ambayo serikali inatarajiwa ama ile mipango zaidi ambayo inastahili kufanywa kuhakikisha ya kwamba ndio kuna wale wawaniaji wana ile haki ya kugombea vile viti na tayari wameidhinishwa.
Naam, kweli kuna yale ambayo katiba imeweka pale mambo ya kimsingi katika uchaguzi wote ule, na mambo haya ya kimsingi ni kama vile usalama wa wale wanaogombea urais. Mambo mengine ni mambo ya maandalizi kwa ajili ya uchaguzi ule. Hatujawa na uchaguzi wa urais ambao umekuwa na watu wengi kama hivyo. Basi lazima pia tuweze kujiuliza IEBC ilivyo, walikuwa wamejipanga jinsi hivyo ama itakuwa vipi? Alafu swala lingine pia la kujiuliza kwa kina ni kwamba kuna yale ambayo katiba inasema lakini yatatekelezwa. Kama tuseme kwamba kuna mgombea urais ambaye kuna wengi, ukiangalia ile orodha kuna watu ambao hata hujawahi kusikia majina yao. Hatujui kama taifa litawatafuta likawapa ulinzi ama litabaki tu kuwa suala la kikatiba liko pale kwenye katiba kwamba, ama zile kanuni za uchaguzi kwamba serikali ina wajibu wa kufanya hivi na vile. Basi katika utekelezaji wa wajibu huo ndio pia swala lingine ambalo lazima tuweze kuangalia, na kwa kina labda basi muda tu ndio utakaoamua itakuwa vipi. Na hivyo basi tokea hapo tutasema tulipokuwa na uchaguzi wa urais ambao ulikuwa na wagombeaji zaidi ya 50, hivi ndio mambo yalivyofanywa na serikali ama zile tume zote ambazo zinashughulika katika masuala ya upigaji kura.
Kuna hili swala lingine kuhusiana na usalama wa wale wagombeaji, na ya kwamba ikiwa mgombeaji yeyote wa urais atafariki, yeye pamoja na yule ambaye anamsaidia mgombeaji mwenza, ya kwamba uchaguzi utakuwa unaahirishwa.
Sijui mbona tulijadili swala hilo, lakini mambo hufanyika. Mambo ni kangaja, huenda yakaja. Basi iwapo tunaweza kujipata katika mambo kama hayo ambao kweli tunaomba kwa ndimi zote isije ikafanyika vile, basi huwa imetatiza kidogo maandalizi ya uchaguzi, manake zile karatasi za uchaguzi huwa zishachapishwa na picha za wale watakaoshiriki, na iwapo utaipeleka karatasi hiyo kwenye uchaguzi na kuna watu ambao hawapo, basi inakuwa vigumu kuweza kuelewa wapigaji kura watapiga vipi. Kuna wakati ambapo nafikiri wapigaji kura huwa wanakwenda pale wanasema mimi namtaka fulani, hata kama alikuwa amefariki, huyo ndo nataka. Na wajua mpiga kura ashasema vile anavyotaka, basi matokeo kama hayo hayatatusaidia na chochote. Inahitaji basi IEBC waanze kushughulikia kila kitu, kurudi nyuma, watengeneze chapa zingine mpya zisizokuwa na picha za wale, watengeneze pia wakipe kile chama fursa tena ya kuweza kumchagua mtu, manake yule akawa ameondolewa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, chama kile hakijaachia hapo juhudi zao za kuweza kuliongoza taifa. Basi itabidi uchaguzi unaosongezwa kidogo kwa muda, watu waweze kujipanga tena katika ile nafasi.
Hivyo basi kila mgombea ana ile nafasi sawa.
Ana nafasi sawa kwa mujibu wa katiba.
Naam. Ningependa sasa tuzungumze kuhusiana na kizungumkuti cha kumteua mgombea mwenza, na tunapoona ni kwamba tayari wale wanasiasa waliongezewa ule muda hadi tarehe 16 mwezi huu. Sasa hivi zimesalia takriban siku 12, na tuliona wiki jana Azimio la Umoja walitangaza ya kwamba kuna ile kamati ambayo imeteuliwa na Raila Odinga ya kuhakikisha ya kwamba wanateua ama wanajaribu kuwahoji wale baadhi ya waniaji. Je, maoni yako ni yapi kuhusiana na mfumo huo wa kutafuta mgombea mwenza?
Nancy, naweza kuambia kwamba kwa sasa hivi kama kuna Mkenya ambaye Halali akatosheka na usingizi ni wale wanaogombea urais, haswa wale walio katika nafasi za kwanza tatu, wakiwa wakilifikiria jambo ama suala kubwa la kuweza kumteua atakaye kuwa mgombea mwenza. Maanake unapoona vile ilivyo katika ulingo wetu wa kisiasa, inaonekana kwamba kuna watu ambao kwa siasa wamekaa sana, wamekuwa na tajriba kubwa, wamefika mahali ambapo wamekomaa katika siasa na wana wafuasi wengi sana, manake wamejulikana, tuseme kwa ufupi wamejulikana, na mtu kama yule wafuasi wao washaanza kusema tuwataka fulani awe mgombea mwenza katika hiki chama, na wafuasi wanapoanza kumshinikiza hivyo, basi yule bwana ama yule mwanamke pia naye anapandwa na ule mshawasha wa kutaka apate hiyo sehemu. Basi kunakuwa na mwingine na mwingine na mwingine katika hicho chama. Kuna wale waliokaa kwenye chama zaidi, kuna wale waliokitengeneza chama tokea mwanzo, kuna wale ambao wamekuja wakaingia kwenye chama, lakini mvuto wao kijamii na kisiasa uko juu zaidi. Basi masuala hayo ndo hawa wanaokwenda kuwania urais lazima waweze kuiweka kwenye ratili na kujiuliza, nitamchagua nikifuatia umahiri wake kule kwenye wapiga kura, ama urafiki wetu wa muda mrefu, ama utendakazi wetu pamoja katika ulingo wa kisiasa. Basi kuna masuala mengi sana ambayo yanawauma vichwa, na nafikiri kwa ajili ya Mkenya wa kawaida, maanake tunapozungumzia haya masuala yote kuna swali ambalo huwa linabaki, basi Mkenya naye sehemu yake iko wapi katika huko kuchagua atakayekuwa mgombea mwenza? Nafasi ya Mkenya wa kawaida iko wapi? Sauti ya mwanakenya wa kawaida iko wapi? Manake tumefika mahali katika taifa letu ambapo tuna kule kuamini ama ile imani kwamba wewe kutoka jamii yangu, iwapo utakuwa pale katika nafasi za kwanza tatu ama tano za uongozi wa taifa, basi labda jamii yangu itabahatika na itakuwa na usemi wa juu katika mambo ya ugavi wa rasilimali za kitaifa na mengine mengi. Lakini kwamba ni kweli ama si kweli, basi tunapoangazia masuala haya tukiangalia katika darubini za aina hiyo, inakuwa kwamba inatubidi ama inatuweka mahali ambapo zile kanuni za ukawaida ambazo lazima ziwe mwongozo wa kuweza kumchagua kiongozi huwa tunazipoteza. Basi tunabakiza tu watu kwa majina. Mtu anasema mimi nataka Kalonzo awe hapa nilipo katika Azimio. Mwingine anasema hapa katika UDA mimi namtambua labda Anne Waiguru ama kiongozi ambaye yeye anamjua kwa moja kwa moja. Basi wanapokuwa katika sehemu, wanapokuwa katika hali hiyo, hawa wagombea urais wana kazi kubwa sana. Wana kazi kubwa na nafikiri itakuwa sawa iwapo wataweza kutatua hilo jambo kwa njia ya kuafikiana.
Aha.
Na pia unapoangalia tu kwa upande tu katika kukuza demokrasia yetu, hili jambo la mgombea mwenza lazima litusaidie sana, maanake tusipoipata sawa sasa hivi itatusumbua kule mbeleni. Maanake unapoangalia mataifa yaliyo imarika katika demokrasia yao, mataifa ya ugaibuni kama Amerika, Ujerumani, Ufaransa na kadhalika, yule ambaye ni mgombea mwenza hata haumtambui, haumjui, humsikii, humuoni popote. Maanake wale huchaguliwa kwa njia ambao chama kinaamua huyu ndiye atakayekuwa mgombea mwenza, na kuna masuala ambayo wameyachunguza fika katika huyo mtu na wakasema huyu basi awe katika hiyo nafasi. Manake sasa hivi mtu akikuuliza naibu wa rais wa Ufaransa ni nani, huwezi mjua, lakini unajua rais ni Macron, manake huyo ndo tunamtambua. Basi katika demokrasia yetu huwa tu tunakuja pamoja kwa vikundi ili tuweze kujinufaisha kwa ubinafsi wetu, na pia vigogo wa kijamii wapate mahali ambapo wataketi. Basi
Maanake kuna hilo swala la vigogo, wengi wanasema ya kwamba ikiwa pengine Raila Odinga anapeperusha bendera kutoka upande huu, basi jamii fulani inahitaji iwe na mgombeaji pale. Tuangalie swala kuhusiana na Kalonzo Musyoka ambaye tangu alipojiunga na Azimio la Umoja amekuwa akisema ya kwamba wasipofanya hivi basi atajiondoa katika Azimio la Umoja. Ikafikia wakati ya kwamba Azimio ikabadilishwa na kuwa Azimio One Kenya. Tuzungumze tu kuhusiana na ushawishi wake.
Nafikiri Kalonzo ana ushawishi mkubwa katika jamii ya Wakamba na ni kiongozi ambaye ana tajriba kubwa, amejulikana, ametenda kazi na taifa hili kwa muda mrefu sana, amekuwa naibu wa rais, amekuwa katika wizara zenye mvuto mkubwa sana katika serikali. Lakini wakati huu kwangu mimi naona kwamba ni kambe hajapata picha kamili ya yale ambayo yanatakikana kutoka kwake sasa hivi. Maanake Kenya inakwenda katika nafasi fulani ambayo kweli lazima tujiulize kama Wakenya tunataka taifa lielekee wapi. Tumekuwa na miaka 10 ya serikali ambayo iko kwenye uongozi sasa hivi na tumeona changamoto ambazo zimekuwepo. Basi tunapoangalia hizo changamoto na tukafikiria kwamba uchaguzi huu tunaokwenda kushiriki mwezi wa 8 ni uchaguzi wa kuvuka kutoka kwa kiongozi mmoja kwenda kwa mwingine, si kama yule kiongozi ambaye anatafuta nafasi labda kukimiliki kiti chake kwa mara ya pili. Hii ni ile ambayo tunaita transitional election. Basi kuna maswala mengi hapo, maswala ya kifalsafa, maswala ya kijamii, maswala ya kijinsia, maswala ya rasilimali na vile kila kitu kinaendeshwa katika taifa letu. Basi akiangazia hapo, basi itamsaidia kuamua ni vipi anavyotaka. Lakini iwapo utakuwa kwa siasa na siasa yako uigeuze ya kutisha tu watu, msiponipa hiki nitafanya hivi, basi ni kama umesahau unakwenda kuhudumia Wanakenya wote, imekuwa ni wewe binafsi. Hivyo basi ninavyoangalia na kama kiongozi ambao amekuwa kwa uwanja wa siasa kwa muda mrefu, nafikiri kwamba angekuwa katika sehemu bora ya kuweza kuangalia taifa limefika hapa, tulivushe vipi kwenda sehemu nyingine ya pili. Iwapo hata sijaridhishwa na kile nilichotaka binafsi kama mtu, basi taifa liko katika mikono sawa? Hilo ndo swali ambalo inafaa tujiulize kwa kina.
Kidogo tu kwa kifupi kuhusiana na upande wa Kenya Kwanza, unapoangalia jinsi ambavyo wanaendesha kampeni zao, je, unahisi ya kwamba pale kuna ile pressure zaidi kama tunavyoshuhudia katika upande wa Azimio la Umoja katika kumteua mgombeaji mwenza?
Kuna mambo tu ya kuchekesha manake, ukiangalia siasa zetu, wale walio katika Kenya Kwanza ndio wanawapa mawaidha wale walio kwenye Azimio, na wao hawajipi mawaidha yale. Maanake kama ninajua nikifanya hivi ama mwenzangu akifanya haya makosa, basi mimi nitakuwa na uwezo wa kupita hapa. Unajua siasa ni kama mchezo. Tuseme unapokwenda uwanjani kucheza kandanda, huwezi anza kumwambia defender wa ile timu nyingine, bana chunga pale, usipochunga pale tutapitia hapo tukafunge. Si itabidi tu unyamaze na uchukulie fursa hiyo kama zawadi uliotunukiwa ili kuweza kufika pale upesi. Basi wanapoendelea kumshinikiza Raila Odinga amchague Kalonzo Musyoka ama amchague mafulani pale, lazima pia tujiulize ni kipi walichokiona ambacho sisi hatuoni. Lakini kwa kipande kikubwa muungano wa Kenya Kwanza una pia vurugu ambazo zitatokezea pale baada ya naibu wa rais kumchagua yule atakayekuwa mgombea urais wake. Na ukiangalia vizuri ni kama kwamba jamii ya Wagikuyu ilichukua nafasi ya kwanza katika kutengeneza kile chama chao ambacho kinaitwa UDA. Ukiangalia wale viongozi wako pale wa jamii ya Wakikuyu ni wale ambao wamejitolea, labda wamejipata katika shida nyingi walipokuwa wakitengeneza chama hicho, imewagharimu zaidi ya kifedha na kimawazo. Then alafu kuna wale ambao wamefika, wameingia wageni. Labda kiongozi Musalia Mudavadi na yule kiongozi mwingine wa Ford Kenya Moses Wetangula wana pia mvuto wao, wana pia nguvu zao ambazo wamekuja nazo za kisiasa. Basi utaweza kuyaweka vipi kwa ratili hao masuala mawili ukaweza kumchagua mgombea mwenza ambaye anafurahisha pande zote?
Naam.
Lakini cha msingi ni kwamba hakuna uamuzi ambao utamfurahisha kila mtu, hakuna uamuzi ambao utamfanya kununa kila mtu.
Naam, shukran. Tutatamatishia hapo, lakini ni mjadala ambao tutakuwa tunaendelea nao kabla ya wakati huo kufika. Mtazamaji, tumekuwa tukizungumza naye Torosterdt Alenga ambaye ni mchanganuzi wa masuala ya kisiasa kuhusiana na hili swala la kumtafuta mgombeaji mwenza.